Mhudumu wa bodaboda amefariki papo hapo mchana wa leo huku wengine wawili wakisazwa na majeraha mabaya kufuatia ajali iliyohusisha matatu na pikipiki katika soko la Kipkaren kwenye barabara kuu ya Eldoret Webuye mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu. Alifika eneo la tukio mwanahabari wetu Joseph Amunya Otieno.
Kulingana na aliyeshuhudia ajali hiyo, mhudumu wa bodaboda aliyekuwa akimsafirisha abiria wa kiume na mtoto mwenye umri wa miaka 2 kutoka upande wa Uasin Gishu alijaribu kuivuka barabara hiyo bila umakini, hatua iliyopelekea ajali hiyo iliyomuua papo hapo na kuwajeruhi abiria wake.
Mtu wa pikipiki alitoka laini ya Rift Valley akawa amebeba mteja na akiwa na mtoto mdogo. Alipokuwa anaingia, kuna Nissan ilikuwa imetoka laini ya Webuye inateremuka inaenda Eldoret. Nissan ilikuwa kwa speed na kuna Nissan hizi zenye siko hapa zilikuwa nyingine zimetoa kichwa, zimeangalisha kwa barabara. Wakati huyu alipohepa na akakutana na huyu wa pikipiki na akamgonga, mtoto akainuka akaenda juu na akarudi chini, na ndio huyu mwingine akakufa tu on spot.
Kwa sasa wakazi wa eneo hilo wanashinikiza kuondolewa kwa matatu ambazo hupakia abiria barabarani katika soko hilo, wakidai zimechangia kwa visa vya ajali katika eneo hilo.
Tunalalamika, tunalia, tunakufa barabarani. Hata wengine wanasema boda ndio wabaya, lakini stage ya Kipkaren, wakati watu wanakuja kufanya kupanga makari, wanaweka hata tairi zinaangalia kwa barabara. Hata mtu akitoka huko hana vile anaweza pita.
Ombi letu ni kwamba stage ya Kipkaren ya magari ambapo serikali mumeachilia kwa njia wakati iliua mtu wa kwanza mkasema mtaitoa, imeua watu mnasema mtaitoa. Tafadhali tunaomba serikali ya Western, watu wanakuishia mahali pale, nafasi ni kidogo na zinapangia kwa njia.
Hapa hii stage imemaliza watu wengi sana, kila wakati damu inamwagika hapa. Tulikuwa tunaomba serikali kama inawezekana watuwekee flyover, watujengee flyover ili iweze kusaidia maeneo hii, kwa sababu unaona hii stage iko katika bonde.
Nimechoka sana na machungu. Kama kuna watu wamekuja na madhabahu mabaya kunyang'anya watoto wa watu kila siku. Kila siku damu inamwagika hii mji. Iweze kushinda katika jina la Yesu.
Aidha, wanaitaka mamlaka ya barabara kuu nchini kuongeza matuta katika barabara hiyo na kujengwa kwa kivukio cha juu katika eneo la soko la Kipkaren ili kusaidia kudhibiti visa vya ajali.
Watuwekee pumps kwa ile barabara kutoka Uasin Gishu ikikuja kwa barabara kuu. Jambo la pili, watuwekee kivukio cha watu kutoka Rift Valley kukuja Western, itatusaidia.
Na pia waeke pedestrian crossing ya watu ambao wanatembea kwa miguu.
Na zebra crossing ilikuwa hapa wakati ile, lakini siku hizi haionekani. Naomba watu wa Kenya na serikali kwa ujumla, hata ya county itusaidie tuwekee pumps na crossing pale.
Joseph Amunya Otieno, West TV, Kipkaren, mpakani mwa kaunti za Kakamega na Uasin Gishu.